Sisi hapa shughuli tunazozifanya hatuibi, hatukabi wala hatudhulumu cha mtu. Tunatumia jasho letu, hususani kama kuzamia kwenye maji, tunapambana na wanyama wakali, mamba, viboko na wingi wa maji pia nyoka, tunapambana nao kutokana tuongeze kipato.
Hii kazi inakusaidia chochote kuendesha maisha yako?
Hii kazi inanisaidia, inaniendesha maisha yangu, nasomesha watoto japo kwa hali ngumu, lakini ndio hivyo, maisha ndivyo yalivyo, huwezi kupata vyote rahisi.
Pamoja na shughuli za uvuvi kwa ajili ya kujipatia kipato, vijana hawa pamoja na wazee wakongwe wazoefu katika eneo hili la Mto Wami hufanya shughuli za kijamii za kutoa msaada wa kuokoa baadhi ya majeruhi endapo zinatokea ajali katika daraja la Wami.
Wakati mwingine hutokea emergency accident hapa za darajani, tunawasaidia kuokoa, kufunga magari chini huko kuzama bila vifaa vya aina yote, lakini kwa vile tuna uzoefu tunazama na kufungua na kunini na kuwaokoa majeruhi. Kwa hiyo mimi ningeomba vijana wa kileo wa hapa tushirikiane hapa.
Viboko ndio wanasumbua sana hapa. Kuhusu mamba, mamba wako sehemu na sehemu zake, lakini kwa vile sisi ni wavuvi, ni lazima ujikite, ujitume, ili mradi upate riziki, lazima upambane nao hivyo hivyo. Kiboko yeye ni yule amezaliwa kwenye maji, na wewe amekukuta huko pembeni ya maji na amekukurupusha wewe, itabidi sasa utumie ujasiri wa kuzama ndani ya maji. Ukishazama ndani ya maji, kiboko yeye anaibuka juu na kuangalia juu, anakutafuta huyu mtu yuko wapi. Sasa wewe mpaka unapozama ukaenda kuibukia mbele, wewe kiboko chako cha nyuma.
Eneo la daraja la Wami limetajwa kuwa miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa na historia ya ajali za hapa na pale kutokana na ufinyu wa daraja, lakini na mazingira ya daraja lenyewe lililopo. Kutoka hapa Mto Wami wilayani Bagamoyo ndani ya kijiji cha Mandela, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.